Makusudio ya Bwana. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu, twende mbele zako asubuhi ya siku ya leo Mfalme. Umeona vyema utukusanye hapa Jehova, unene na mioyo yetu. Tunaomba ya kwamba utatimiza makusudio yako Jehova kupitia neno hili Jehova, katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba nizungumze ile tu ulifaa niseme, ambayo ni mahusia yako asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kwa majina ni Isaac, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na mimi ni kiongozi, ni elder katika kanisa hili. Mke wangu ako pale, naomba asalimie kanisa. Bishop amekuwa akifundisha about the Passover. Na kwa moyo wangu nikaona tuzidi kwa ile topic for the season. Na nimeita ujumbe wangu The Divine Exchange. Hii season.
The order of Melchizedek. And Christ himself became the high priest. Bwana asifiwe. So even as we go into troubles, there is a person, the high Kuomboleza, but a reflection, the effect of the cross in our lives, the transformation that happened on the cross, how our life was changed. And the only thing that Christ asked for us, is asking us, is just to be submissive. He has shown us love. Now for us is to submit that he gave his all, life is all, that we may be reconciled back to him. And the Bible says that he intercedes for us every other time. Wakati tunajisikia tumekosa nguvu, there is a person who is praying for us. Bwana asifiwe. So God bless you as I welcome Bishop.